Story ambayo imekuwa ikitrend ni kile ambacho Harmonize Konde Boy ameweza kukiongea kuwasanua mashabiki zake kwamba 2020 kwa upande wake ataitwa baba, na kitu ambacho kila mtu sasa hivi amekuwa akizungumzia sana, na watu wengi walikuwa wakijiuliza sana kwamba Harmonize amekuwa kwenye mahusiano muda mrefu sana, lakini hatukuwahi kusikia kwamba Harmonize ana mtoto, japokuwa kuna wakati fulani hivi aliwahi kuzushiwa kwamba Harmonize amepata mtoto. Funzo ilikuwa ni kwamba mtoto amezaa na mtu tofauti ama mwanamke tofauti na mpenzi wake Sara ama mke wake Sara. So taarifa hizo zilikuwa zimedumu muda mrefu sana, kila mtu akawa anazungumzia, lakini zikaja kufahamika kwamba sio kweli. Lakini sasa hivi Harmonize ameweza kutusanua kupitia Instagram, ameweka clip fulani hivi akisema kwamba 2020 yeye ataitwa baba. Na hiki ambacho ameweza kukiongea inaonyesha wazi kabisa kama mpenzi wake ama mke wake yule Sara, mzungu yule, kama hana mimba basi yaweza kuwa ratiba hiyo ipo mbioni kwamba huu mwaka hauwezi kuisha bila Harmonize Konde Boy kuitwa baba. So mashabiki zake wameweza kutoa comment mbalimbali, wengi wamempongeza, lakini watu wametamani kujua ni mtoto wa aina gani ambaye Harmonize Konde Boy atatamani aanze naye. Kwa upande wake aliwahi kusema kwamba yeye atapenda sana akiwa na mtoto wa kwanza wa kiume, lakini Mwenyezi Mungu hatujajua kwa upande wake amempangia kitu gani kwamba aanze na mtoto yupi. Na Harmonize mwenyewe ameweza kusanua kwamba mwaka huu 2020 basi ataitwa baba. Zaidi ni kile ambacho watu wamejaribu kujadili kwamba huu ni mwezi wa kwanza mwaka 2020, sasa imebaki miezi kama 11 hivi, mimba inakaa miezi 9. Sasa watu wanajaribu kuwaza kama yaweza kuwa kwamba yule mpenzi wake Sara ama mke wake Sara ambaye ameweza kufunga naye harusi itakuwa sasa hivi ana mimba, kwa sababu mtu anafikia hatua ya kusema kwamba mwaka 2020 ataitwa baba, basi jua kabisa kuna kitu ambacho tayari kimeweza kufanyika ama kuna kitu ambacho tayari kimeleta kiashiria kwamba 2020 basi atapata mtoto, labda mimba tayari imekaa kwa bimdada huyo ambaye ni mpenzi wake ama mke wake, sasa hivi inaweza kuwa tayari ni mjamzito. So watu wengi wamejaribu kuwaza hivyo kwa sababu wanaume akifikia hatua kwamba amesema kwamba lazima mwaka 2020 aitwe baba, basi lazima kuna kitu ambacho tayari kinampa kiburi, yani ya kuanza kuongea na vitu kama hivyo. So watu wengi wameamini kabisa kwamba Harmonize mpenzi wake yule basi sasa hivi ni mjamzito na yaweza kuwa karibuni tu akajifungua, sababu haijafahamika zaidi kwamba ni mjamzito tayari ama yuko karibuni na kupata ujauzito, kwa sababu unajua tena kwamba sasa hivi mambo yamekuwa ni mengi, watu wanajaribu kufanya vitu vingi. Anaweza akatamani tu kusema ama akasema kwamba mwezi fulani basi nataka nimweke mimba mke wangu, na kitu kikawezekana, kwa sababu kuna watu ambao wanashughulikia vitu kama hivyo. So kila kitu ambacho Harmonize ambacho amekiongea basi asilimia 90 watu wamejua kabisa, wamesema kabisa kwamba basi mpenzi wake atakuwa na mimba, japokuwa hatujajua ukweli zaidi kwamba ni kweli ama ameamua kuongea tu ama kuna kitu ambacho kimeendelea tayari. So hizo ndo story ambazo Harmonize kwa siku ya leo ameweza kuwasanua mashabiki zake. Hatujafahamu zaidi kwamba tayari mke wake ni mjamzito ama bado kabisa yuko kwenye harakati hizo za kuweka huo ujauzito. So story ambazo zimekuwa zikitrendi kwa upande wako, niachie comment kwenye comment section niambie kwa hiki ambacho kimezidi kutrendi, lakini pia endelea kugusa ile button nyekundu ambayo imeandikwa subscribe na kugusa button notification ambayo itakusaidia kwa kwanza kupata update zetu. Pia endelea kutufollow kule Instagram, tunatumia kama Shingo TV.